Si wanaenda kuchunguza na maana wanajua ni hatari. Ikiwa hukujua maeneo mengi ambayo yana hatari kutembelea ulimwenguni na ulikuwa umewekwa kwenye orodha yako sehemu ya kuzuru ama kutembelea, utalazimika kubadilisha mpango mkakati wako wa kutembelea sehemu zaidi ya 10 hivi, kama sio 10, hatari zaidi kwa mtu yote duniani. Kuna sehemu inaitwa Death Road, barabara hatari zaidi duniani, barabara ya kifo.
Barabara ya kifo hiyo.
Barabara ya Yungas kaskazini inajulikana kama barabara ya kifo kwa sababu zote sahihi ambazo wanadhani ni sahihi kuzisema. Na hapa kwenye barabara hii kuendesha gari au kushuka kwa kurudi nyuma kwa mali ama kilomita 40, kilomita 69 ni hatari sana kwa sababu ya ukungu, maporomoko ya ardhi na maporomoko ya maji ya miamba inayozunguka sehemu hiyo ya mita 2000 ama 610 hivi. Lakini pia hadi mwaka 1944 karibu madereva 300 waliuawa kila mwaka, wakithibitisha jina la utani na kuweka kwenye orodha ya maeneo hatari zaidi kutembelea ulimwenguni kama Death Road, barabara ya kifo. Snake Island, sehemu hatari zaidi duniani, kisiwa kilicho karibu maili 25 kutoka pwani ya Brazil, ambapo hakuna mtu wa ndani ambaye anaweza kuthubutu kutembelea sehemu hiyo, kwani kuna uvumi kwamba mvuvi wa mwisho ambaye alipotea karibu sana na mwambao huo alipatikana akielea kwenye mashua yake siku chache baadaye akiwa ameaga dunia. Na kisiwa hicho cha kushangaza kinajulikana kama Ilha da Queimada Grande, na kukanyaga huko kunaarifiwa kuwa ni hatari sana, na sasa hivi serikali ya Brazil imefanya kuwa haramu kwa mtu yoyote kutembelea sehemu hiyo.
Brazil.
Yes. Lakini pia kuna sehemu inaitwa Oymyakon. Sawa eh? Oymyakon ni kijiji kidogo kilicho katika wilaya ya Oymyakonski nchini Urusi. Mahali hapo palichukuliwa kuwa moja ya maeneo hatari zaidi kwa sababu ya hali yake ya hewa. Joto kali hufanya isiwezekane kwa maisha kuendelea katika eneo hilo, na joto hupungua hadi digrii 40 Fahrenheit 90, na kuwafanya watalii au wasafiri wasiweze kutembelea mahali hapo, kwani sio wengi wanaweza kuishi katika joto kali kama hilo. Lakini pia kuna sehemu nyingine inaitwa Death Valley, eneo la kutisha zaidi. Death Valley nisemeje? Bonde la kifo. Ni bonde la jangwa kwenye mpaka wa California na Nevada, na lina joto kali na linajulikana kama moja ya maeneo yenye joto zaidi ulimwenguni. Kama hujawahi kufikiria kutembea kwenye maeneo haya, tafsiri yake ni kwamba hujawahi kufikiria kwenda kupanda ndege kwenda nje ya nchi. Kuna majangwa machache tu katika mashariki ya kati Afrika yaliyoharibika kwa joto kali na majira yote ambayo wanaweza kutoa ushindani wa bonde la kifo. Joto la wastani pamoja na kiwango cha chini cha usiku lilikuwa ni Fahrenheit 108.1 kwa siku 4 mfululizo, na viwango vya juu vya kila siku vilipiga joto Fahrenheit 127 centigrade, joto la juu kabisa lililorekodiwa. Sawa eh? Lakini pia kuna sehemu nyingine inaitwa Skeleton Coast, hali ya hewa mbaya zaidi kuweza kutokea duniani. Eneo hilo lipo kusini mwa Angola hadi kaskazini mwa Namibia, Afrika, na huanzia mto Kunene kusini hadi mto Swakop. Na pwani hii huitwa pwani ya mifupa. Iko katika orodha ya maeneo mabaya zaidi duniani kwa sababu hali ya hewa ni mbaya na inatoa nafasi adimu sana kabisa ya mtu kuweza kuishi. Ina upepo mkali na ukosefu wa chakula na maji hufanya iwe vigumu kwa wasafiri kukagua sehemu hii kuwa tulivu.
Ngoja kwanza.